Ebana, mambo vipi mwana michezo? Mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao ulitamatika kwa sare ya bila kufungana dakika 90, wananchi wakapoteza kwa mikwaju ya penati, lakini kwenye dakika hizo hizo 90 Mamelodi Sundowns alikufa kwa bao 1-0, bao pekee ambalo lilishafungwa na Mwamba wa Gadugu akiwatungua bonge moja la shuti. Kitu ambacho kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba kwa nini VAR hawakuhusika kwenye maamuzi ya goli la Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini refari akaamua kupiga simu tu na kufanya mazungumzo akiwa amesimama uwanjani. Picha za marejeo zinaonyesha goli la Yanga lilivuka mstari ambalo alifunga Stephen Ki Aziz, lakini halikuhesabiwa. Sasa baada ya mchezo kumalizika, Stephen Ki Aziz hajataka kusema mengi, lakini amewashukuru mashabiki wa Young Africans, amewashukuru viongozi, ameshukuru benchi la ufundi kwa kusafiri kutoka sehemu mbalimbali mashabiki kwenda Afrika Kusini kuisupport Young Africans kwenye michezo yote miwili ambayo ilicheza, moja Dar es Salaam, moja ikachezwa kule Pretoria Afrika Kusini, na kusema ya kwamba lengo lao kubwa ilikuwa ni kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa na ndio ilikuwa ambition, na hakika walifanikiwa, japokuwa kwenye football kuna matokeo ya aina tatu: kuna kufungwa, kuna kudraw, lakini pia kuna kushinda. Wao hawajapoteza licha kuwa mwamuzi ameamua kuwanyonga Young Africans kwenye dakika 90 baada ya kukataa bao pekee ambalo alifanikiwa kulifunga Stephen Ki Aziz. Hii imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Viongozi wa Young Africans wameandika barua kuelekea CAF ili kuweza kutoa malalamiko yao kwa nini wamenyimwa bao halali, bao ambalo hata mwamuzi angeamua kutumia VAR basi angeweza kuamua bao la Stephen Ki Aziz na lingekuwa miongoni mwa bao bora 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 sana kwenye michuano ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na mchezo usingefika hatua ya matuta mpaka Young Africans wakapoteza kwa bao moja kwa mikwaju ya penalti 3-2. Sasa basi, viongozi baada ya kuandika barua hiyo na kuelekea kwenye uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, bado wanatambua ya kwamba rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika ni mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns Masandawana. Japo sheria zinasema iwapo wakikubali kureview matokeo ya Young Africans basi wanaweza karejea na kuwapa ushindi Young Africans kutokana kwamba wamefanya vizuri kwenye mchezo wao na walistahili ushindi, tofauti na vile ambavyo wale waliopewa ushindi Mamelodi Sundowns hawakustahili matokeo ya ushindi kwa siku ya jana, kwa maana Stephen Ki Aziz bao ambalo alifunga lilikuwa ni bao halali kabisa. Hakuna mtu ambaye anaweza katoka akasema kwamba sio bao halali. Hata kocha mwenyewe wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena alikiri na kusema kwamba hata kama ningekuwa mimi mwamuzi lile goli bado ningewapa Young Africans kwamba ni bao halali, lakini mimi sikutaka kutoa credit yoyote kutoka kwa maamuzi kwa sababu tayari maamuzi tumeshindwa kwa mikwaju ya penati na sisi tunasonga mbele kwenda nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wao wanapeleka barua na malalamiko yao CAF ili kwa ajili ya hao waamuzi ambao walihusika kwenye huu mchezo waweze kuchukuliwa hatua stahiki na kuweza kufikishwa mbele ya kamati ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika kuweza kutatua changamoto kama hizi. Kama sio mwamuzi, kama sio roho ngumu za refari wa kibongo, kama sio roho ngumu za marefari wa Kiafrika, basi Young Africans sasa hivi tunavyozungumza wangekuwa kwenye hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kikubwa zaidi, Stephen Ki Aziz amewashukuru mashabiki wa Young Africans kwa sapoti kubwa ambayo wamekuwa wakiwasapoti toka walipotua kule Afrika Kusini, toka wakiwa wanacheza Benjamin Mkapa, huku akiamini ya kwamba bado yeye yupo, na akasema kwamba wale ambao walikuwa wanamuuliza kwamba anataka kuondoka Young Africans mwisho wa msimu, akasema Rais Engineer Hersi Said amemleta Young Africans kwa ajili ya kushinda matokeo na hayuko tayari tena kuondoka Young Africans mpaka pale atakapofanikisha. Kuna shabiki alimuuliza, sasa naweza nikalala ila usiondoke mpaka umetupa medali ya CAF Champions League. Stephen Ki Aziz akamjibu, the president signed me here. He has the ambition with the clubs to win international trophies, and you that I did not share, I will not be here to do those why I believe in me and bring me back here to him first and for his committee who believe in me in good times and bad times. So kwa tafsiri ni ndogo kabisa isiyo rasmi ni kwamba aliyemsaini ni rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, na kwa lengo lake kumsaini ni kwamba waje kushinda ubingwa Afrika, Na yeye kwa kuwa yeye ndo anampa wakati mzuri na yeye ndo anamwamini na kumfanya aendelee kuonekana kwenye michuano ya kimataifa, wakati anakuwa na bad time na good time bado anamsapoti, yuko tayari kuendelea kuwapigania wananchi mpaka pale kitakapoeleweka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Aziz Ki huyo akitoa maoni yake baada ya kuwa amenyimwa goli lake bora kabisa na Mamelodi Sundowns, ambapo refa kama angeamua kusimama kwenye haki basi wananchi wangeshinda. Tuandikie maoni yako, asante na bye bye.